Asili hatuachi asili. Kongine, kongine, Katumbi, kongine, kugulu gagala weli kongine, Katumbi ligongine, ligongine, Katumbi ligongine, kugulu gagala weli kongine. Tambilikeni mbaleka nkongoli yano mbaleka likumba lyaga ndomike balukazi. Balukali baba nchendekera bene mbaleka msambili kusambili yaba ngoba tuna mbaleka nsambili yena. Ndugu zangu, hii tunguri inaitwa tunguri ya ufunguo. Kazi yake ni kufungua mambo yoyote yaliyofungwa. Kama una mambo yamefungwa, mambo yako hayaendi, mambo yako yamefungwa, mambo yako hayaendi vizuri, mambo yako yamevurugika, mambo yako shagara bagara, hamna kitu, kampuni yako imekufa, duka haliendi, watu wamekukimbia, mambo yako ni magumu, mwanamume amekukimbia, maisha yako yamekuwa mabaya, umefungwa kichawi, kila kitu kimefungwa, hauna pesa, hauna nini, umefilisika. Njoo nikutengeneze kinyumbani, njoo tufanye tamaduni, njoo tufanye mila za asili. Asili hatuwezi kuacha asili. Njoo tutengeneze tunguri, nikupige vitu, nikutengeneze urudi kama zamani. Hii tunguri inaitwa tunguri ya ufunguo. Rudisha pale juu. Kwa hiyo ndugu zangu wapenzi watazamaji, hapa ni Kilingeni kwangu, niko Dar es Salaam, na kama wewe unahitaji huduma zangu basi tafadhali unaweza ukaja kwangu na nikakusaidia matatizo yako. Sisi hatuachi asili, tunafanya asili, na asili hatuwezi kuiacha asili mpaka tunakufa. Wewe sema tu hapo mshirikina, mshirikina, acha ushirikina. Mshirikina ni mchawi bwana. Mshirikina ni mchawi. Mchawi ndo mshirikina. Lakini mganga sio mshirikina. Sisi tuko hapa tunasaidia watu wenye matatizo. Tuko hapa tunaondoa mambo ya watu. Wewe una balaa, umerogwa kwa nuksi zako, ukija kwa mtabibu hapa tunakutengeneza. Mganga jitangazi, tunajitangaza kwa sababu zamani ilikuwa hamna teknoloji. Watu walikuwepo Kenya, watu walikuwepo Uganda, watu walikuwepo Burundi, watu walikuwepo Malawi, watu wako Mozambiki, Sierra Leone, watu walikuwepo Nigeria, Benini, Gabon, nchi mbalimbali, Komoro, Morocco, Omani, Dubai, Katari, nchi zote za Kiarabu na Afrika nzima. Wangenijuaje mimi mtabibu Maalim Mpiri kama sio kujitangaza? Najitangaza kwa sababu kazi zangu zina uhakika. Kazi zangu ingekuwa za ujanja ujanja singeweza kujitangaza. Yaani mpaka sisi tuko kwenye vyombo vya habari tunazungumziwa, ingekuwa mimi ni mwongo sishakamatwa saizi. Lakini tunafanya kazi kisheria. Baraza la Tiba za Asili na Tiba Mbadala Tanzania imetupa vibali sisi waganga kusaidia watu kwa miti dawa, kwa miti shamba. Tunatumia mizimu, tunatumia asili, tunatumia tiba za asili kusaidia watu. Kwa hiyo wewe kama unahitaji kuja kwenye asili, basi unakaribishwa. Karibu sana kwenye asili. Asili hatuwezi kuacha asili. Karibu sana kwenye asili tukusaidie. Una shida, una matatizo, unahitaji biashara yako ifungukiwe, unahitaji mambo yako yaende vizuri, unahitaji wewe chochote unachokihitaji iwe ni siri yako, basi chukua namba zangu hapo, hakika nitakusaidia. Karibu sana kwa mtabibu Maalim Mpiri. Mimi napatikana hapa Dar es Salaam. Dar es Salaam hapa napatikana Temeke, lakini kwa Tanga napatikana Tanga mjini, sehemu maarufu inaitwa Msambweni Mabawa, lakini kwa Babati mkoa wa Manyara napatikana Babati, wilaya Babati mjini, sehemu maarufu inaitwa Old Majengo. Kwa hiyo ndugu yangu ambaye mwenye shida, chukua namba zangu nielezee una shida gani, njoo nikusaidie kinyumbani, njoo nikusaidie kitamaduni, njoo nikusaidie asili. Asili hatuwezi kuacha asili. Nigeria, Gabon, Benin, wote nchi zote Kiafrika wanatumia asili. Hata wazungu wanatumia asili, hata Waarabu wanatumia asili. Huu sio ushirikina. Hata sisi tunamjua Mungu, tunamjua Mungu aliumba mbingu na ardhi, tunamjua. Almayata dunia illa mataul urur, almayata dunia illa mataul urur. Duniani hapa tunapita, dunia isitudanganye. Tunamjua tuna Mungu, lakini bado tunafanya tiba. Tiba hizi tumerisishwa na mababu zetu, hatuwezi kuacha asili yetu hata mara moja. Karibu sana, nitakusaidia shida yako na matatizo yako. Ndugu yangu, video hii ukiiona, naomba uishare kila mahali, uishare na uweze kucomment na ifike mbali, ili watu waone kwamba Tanzania tunafanya tamaduni na bado tunasaidia watu. Wewe una shida, karibu nitakusaidia. Una matatizo, karibu nitakusaidia. Karibu sana. Au hata kama huwezi kufika kwangu, unaweza kunipigia simu tu kwa namba zangu nikakusaidia, hata uko mbali, uko Nigeria, uko wapi, uko wapi, uko wapi, uko wapi, nitakusaidia nchi yoyote, hata uko Highland, uko London, uko Uingereza, uko South Africa, uko wapi, umeona clip yangu, umependa huduma zangu, basi chukua namba zangu, njoo WhatsApp, nitakusaidia. Nitakusaidia, mambo yako yatakuwa mazuri. Mimi niishie hapa, nafunga kipindi, tutaonana siku nyingine inshallah, lakini naomba endelea kufuatilia vipindi vyangu kwenye chaneli zangu. Naomba usubscribe, naomba ulike na unifollow ili kuweza kupata update nyingine ambazo zinakuja. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.